Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Agent Kai alikuwa anatoka ndani ya chumba baada ya kufungua. Ni mara baada ya kuwa alikuwa ameingilia dirishani katika hoteli ambayo alikuwa anapatikana King Feka. Alipofungua mlango hicho ikatokea na macho yaliyokuwa ndani ya miwani alishuhudia eneo la korido ndefu sana ikiwa kuna taa juu zenye kumulika kwa mwanga mkali. Kukawa kweupe kama vile mchana kwa chati. Akaendelea kuchungulia na ndipo kona ya mwisho kabisa akaona vijicho vya CCTV kamera vinamulika usawa katikati ya korido. Chote kitokea basi inachukua kupeleka huko inakopeleka. Fundi mtaalamu akarudi ndani na kurudisha mlango, akawa ametoa simu yake ya mkononi na kutuma ujumbe kwa wanatimu wenzake, ambako jumbe zilifika lakini hakuna aliyezisoma kwa wakati huo. Hii ila mjuza kwamba kila mmoja yupo katika harakati fulani. Wakati akiwa hapa katika chumba cha floor ya kwanza, Agent Hansen na Detective Chilamwena bado alikuwa amekwama katika gereji ya kuhifadhia magari wakihofia kutokeza warau hata pua zao tu, kwa kuwa wadunguaji walikuwa wameelekeza macho yao eneo lile lile. Wao wakiwa katika floor ya 4 walikuwa kwa wawili katika moja kati ya dirisha na floor ya 5 alikuwepo mmoja, wakiamini kwamba adui zao waliokuwa wamevamia ni hao tu, na pia aliamini katika dakika 2 tu ambazo umeme ulikuwa umekatika na wao kuwasha kwa generator, isingewezekana kwa mtu mwingine kama yupo na hawa waliokuwa kwa hapa kwenye gereji, lakini yeye atakuwa alibaki tu nje, asingeweza kuparamia ukuta wenye vyupa juu kwa dakika hizo kisha aingie ndani kwa kudondokea ndani ya ukuta hizo. Unaambiwa unajidanganya hivi, lakini tayari ndani ya ua huu kulikuwa na mtu watatu kuongezeka, na pia ndani ya jengo katika floor ya kwanza katika chumba fulani hivi alikuwepo mtaalamu Agent Kai. Kilichokuwa kimeendelea msikilizaji, baki nami katika sehemu ya 10 tupate kujua nini kilijiri. Mtunzi Kai Musa, director ni kutoka Simulizi Mix, na ambaye nakusimulia unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Wacha tuendelee msikilizaji na simulizi yetu hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Vipi, miwasho imepungua miguuni? Swali lilikuwa limeulizwa na Detective Chilamwena kumuuliza Agent Hansen. Uvumilivu ndo mafunzo yetu. Sijui wewe lakini sijaona ukijikuna hapo. Najivunia uaga, sina tatizo na mambo haya mpaka yawe mazito zaidi, si kwa mpako mdogo tu kama ule. Tuko kazini Hansi. Tumechelewa kuondoka hapa wakati kulivyokuwa na giza, tumekuwa oga tu kudunguliwa hapa. Tungetokaje wakati umeme ulivyokuwa katika jamaa wakapiga risasi eneo hili kama vile kutaka kutufahamisha kwamba wako makini, tusingeweza kufanya chochote kinachotaka. Lakini kuweka umakini wao hapa umesababisha Agent Kai kwamba yumo ndani ya jengo la huko bila hata wao wenyewe kujua. Aise, mtu huyo ajabu sana aise. Mungu amemjalia sana ukweli. Tuseme tu kwamba najivunia sana kwa nchi yangu kuwa na mtu kama yeye. Hakika kaka, dakika 2 au 3 zimetosha kabisa kutoka nje kabisa mpaka ndani kabisa ya jengo. Aliyependekeza aitwe TSC alimpatia sana aise kwa jinsi alivyo juu kwenye masuala ya unyemera aise. Kutokea hapa ulipo na hiyo bunduki ulionayo hapo, tunaweza kufanya wakawa wako busy na sisi zaidi ya ilivyo, ili kumpa nafasi Agent Kai kufanya kazi yake. Agent na yumo ndani ya uzio wa ukuta kama sisi, lakini yuko kwa mbele. Sisi ndio ambao wa kuwasaidia wao kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Agent Hansen alikuwa anaelekeza akiwa anabadili maongezi ya kumwongelea mpelelezi na jasusi mwenzao Kai. Nimekuelewa, akajibu kiufupi tu Detective Chilamwena, kisha kama amejivuta kukaa aweze kuona kupitia kwenye vioo vya madirisha ya gari hapo. Hakuona vizuri kuelekea alipo madirisha ya jengo. Akainama na kupitia eneo hili, safari ikiwa inampeleka mpaka kwenye kona ya gari moja hivi. Hapa akajitokeza kichwa kidogo kuwezesha macho yake yaliyokuwa ndani ya miwani kuona madirisha ambayo alishakadiria kwamba ndipo wadunguaji wale wapo, floor ya 4. Akaseti miwani yake ufundi zaidi, kama ujuavyo miwani hapa sio miwani ya kawaida. Kwa alipokuwa amejiweka sambamba na gari, renzi ya darubini zilizokuwa zinatumika kwa kufungwa moja kwa moja kwenye bunduki za udunguaji aina ya Ukrams 300 FPS Airsoft Sniper Rifle. Mashine hii tata ya udunguaji toka nchini Uingereza hiyo. Moja ya bunduki bora sana kati ya bunduki bora za udunguaji hapa duniani. Zingeweza kumuona na kumfanya fundi mdunguaji yeyote aruhusu kidole chake kilicho sambamba na kifyatuo na trigger kuachia risasi moja tu ambayo ingeweza kumuondoa duniani. Hivyo hakuthubutu kusogea zaidi, lakini vimdomo vya mitutu katika dirisha la chini Ambalo ni floor ya tatu ya dirisha la juu la floor ya 4. Aliweza kuiona hapo. Chilamwena akageuka kwa Hansen akawa ameinua kidole kimoja juu, ishara ya yeye kumaanisha kwamba awe makini kumwangalia. Kuna jambo walizungumza kwa vitendo kupitia mikono yao. Maelezo yalifanyika wakaelewana. Agent Hansen akawa ameelewa alichokuwa ameelezana na ndugu yake, akanyosha mkono uliokuwa umeshika kibao kuelekea kwenye mwili uliokuwa umelala chini ukaendelea kumwaga damu. Aliutingisha tingisha mkono wa marehemu na mara risasi kagonga kibao chake ikiwa imekuja bila hata kuacha mlipuko huko ilipotoka, ikimaanisha kwamba imetoka katika bunduki iliyofungwa kiwambo cha kuzuia sauti, yani silencer. Ilileta athari, kibao kikavunjika na kutoka mkononi mwa Hansen. Wakaangalia na kutabasamu kisha wakaelekezana jambo jingine, na hapo Agent Hansen akainuka ghafla kisha akakaa kasi. Hapo tena risasi kamkosa sentimita chache sana na kwenda kutua kwenye dumu la oili likapasuka na likiwa hewani kurushwa mpaka kwenye ukuta, oili ikarushwa na kutawanywa mpaka pale alipokuwa yeye na kumwongezea uchafu mpya baada ya matope ya mtaroni. Wakati jamaa akiwa anashambulia risasi kutoka kwenye bunduki yake kidogo aliyokuwa ametokeza mwili wake kutoka kwenye pazia, ikawa ni fursa kwa Detective Chilamwena, kijana wa Kimarekani mwenye asili ya nchi ya Kongo ya Kinshasa, kumuona mdunguaji alivyokuwa amesogeza pazia kwa kutumia mtutu wa bunduki. Sifa ya Chilamwena iliyomfanya kuchukuliwa na jeshi la Marekani wakati alipokuwa amepata nafasi ya usaili ilikuwa ni uwezo wa kulenga shabaha kwa kushtukiza. Yaani anapotaka kulenga kitu wanatokea ghafla na kushambulia kwa usahihi sana. Risasi moja aliyokuwa ameiachia baada ya kutokeza mwili wake aweze kushambulia ilifanikiwa kutua juu kidogo ya mwamba wa pua mdunguaji, ikiwa ghafla sana kwake bila hata kutarajia. Alirushwa kwa ndani na uhai kumchomoka pale pale. Haraka sana Chilamwena akarudi mara pake akiwa kasha ongeza idadi ya kuwa mtu kati ya watu aliowaondoa duniani, iwe kwa risasi kama leo au kwa aina nyingine yote ya uuaji. Wakaangaliana na Agent Hansen ambaye alihama kwa kasi kwenda upande wa pili toka pale alipokuwa bila mdunguaji kumuona kwa haraka. Anamaliza kupita kwa mdunguaji alikuwa amebaki, ilikuwa ni kama akaona kivuli ikilinganishwa na uoga aliyokuwa nao kusikia mwenzake aliyefurahia chini yake kadunguliwa. Na wote Chilamwena na Hansen walikuwa wanalijua hilo, hivyo wote walitumia fursa kugawana eneo, ikiwa silaha walionayo ni moja tu, bunduki alionayo Detective Chilamwena, ambaye muda huu alijisogeza mbele zaidi kwenye ubavu wa gari jingine ambayo kwa pale ilipo sasa mita kadhaa hivi kwenda juu alikuwa analiona dirisha alilo mdunguaji mwingine. Alipojisogeza Agent Hansen ilikuwa ni karibu na ambako begi la Detective Chilamwena lilikuwa limeanguka. Akaokota moja kati ya chuma kirefu akaanza kulivuta bila kujali bomba lililokuwa linatoa mikwaruzo katika sakafu iliyokuwa imepangwa vitofali vidogo vidogo hivi. Sauti iliyomvutia mdunguaji aliyefurahia juu ya ile ambayo alikuwepo aliyekuwa ameshapelekwa kuzimu. Kwa chati jamaa akawa anatamani aone kupitia lenzi yake darubini ambayo kikawaida huwaga haikosi katika bunduki za wadunguaji. Hakutaka uso wake au mwili wake uonekanike, akihofia kukutwa na kile kilichomkuta mwenzake. Kwenye macho ya Detective Chilamwena alikuwa akiona tukio lote na ikamvutia kuvizia zaidi, akawa anajivuta aweze kuachia risasi sahihi katika eneo sahihi. Bega moja la mdunguaji lilikuwa likionekanika likizibwa na pazia, kisha pazia inarudi linaonekanika tena, na kila alipokuwa akijitahidi kuweka darubini vizuri, na ndipo alipokuwa anazidi kulifanya bega lake hilo litokee zaidi kwenye upeo wa macho yaliyokuwa yako ndani ya usaidizi wa miwani aliyokuwa amevaa Chilamwena. Akainua mdomo wa bunduki na kulenga kwenye pazia upande alikokuwa ameliona bega likiwa linasukwa. Jicho moja likabinywa, akabana pumzi. Alipoachia tu akawa amevuta nyuma kifyatuo na trigger kilicho ndani ya kidole cha shahada cha kiganja chake cha mkono wa kulia. Risasi moja aliyojitahidi pale itakapotua itue kwa ndani kidogo, licha ya kuwa hakuwa anamuona vizuri mtu, iliweza kupenya juu kidogo ya moyo wa mhusika na kufanya kukata eneo la juu lililokuwa linashika moyo, na papo hapo mpigwa risasi akarushwa kwa ndani. Hapana chezea Norinco QBZ03 Assault Rifle. Roho hatimaye ikauacha mwili papo hapo bila kuomba maji. Giza zito likafunika macho yake, huku aliyeitwa Malkia mtoa roho akiwa amechukua roho kuifikisha inapotakiwa kwenda. Agent Hansen aliona alichokifanya ndugu yake, akajua sasa kazi ni kwao kufanya maajabu yanayotakiwa.
Akamuonesha alama ya dole kutokea pale alipo, ambaye naye pia alimjibu dole kisha akaonesha ishara nyingine kwamba imekwisha. Wakati wao wakiwa wanafanya haya kwa ushirikiano kama timu, mwanadada Agent Jedi Paul Brown baada ya kuruka ukuta kipindi umeme ukiwa umekatika kwa kazi iliyokuwa imefanywa na mwenzao aliyekuwa amepewa jukumu hilo, yeye alitokea katika upande wa mbele karibu na geti kuu la kuingilia. Taa zilipowaka tena kwa kazi iliyokuwa imefanywa na jenereta iliyokuwa limewashwa na wahusika waliopo ndani ya mjengo, ilimkuta akiwa pembeni ya ngazi za baraza, huku kukiwa kuna mitungi kadhaa mikubwa ya maua kwa ajili ya kuremba eneo hili kuwa la kupendeza zaidi. Hivyo alijidondosha chini haraka na kujilaza sambamba na kiukuta cha ngazi za baraza. Akanyooka kabisa kutulia kwa dakika kadhaa, kisha akainua kichwa chake kuona hali iliyopo hapa mbele kama inamruhusu kuwa hapa bila kuingia matatizoni. Wakati akiendelea kuangalia usalama wake, aliona kufuli katika ardhi iliyonekanika kufunga vyuma viwili vilivyokuwa vimebanana. Hapo kwa ujuzi wake ikamvutia atambaye kusogea pale. Akatambaa mpaka pale kwa kutumia mikono, akawa amesogeza majani ya maua, kisha akawa amesukuma michanga. Sasa akaona kufuli lile likawa limefunga mfuniko wa bati gumu. Macho yakatupwa huku na kule, kisha akawa ameangalia kufuli vizuri likiwa na chata ya kiwanda kilichotengeneza kufuli hili, kwani kampuni ya utengenezaji wa chuma ya Jalisco Prancha. Akili ya Jedi ikazidi kujisogeza katika mmiliki wa kiwanda hiki kwamba ni Feka na mke wake. Mkono mwanadada ukaleta begi lake mbele, akafungua zipu yake, akiwa chali akawa ametoa kifaa ambacho ni special kwa kuvunja mitego ya kufunga kufuli aina yoyote ile. Kifaa hiki kama kufuli ingelikuwa ni kiumbe hai, basi ingelikuwa ikikiona tu inakiogopa. Alipachika katikati, kisha akawa amebonyeza kitufe kilichofyatua kufuli hilo mara moja tu, akazungusha na kulitoa. Alipoinua juu likawa limefuata kwa chati, akawa amechungulia ndani. Hapa masikio yake yalisikia mngurumo kama vile wa injini ya pikipiki. Jedi akatulia dakika moja, kisha akatizama huku na huku. Alipoona kwamba hakuna shida, akainua upenyo wa kuweza kumpitisha, akapita akitanguliza miguu, kisha akawa amezama ndani kufuatia na kurudisha mfuniko ulivyo. Macho yalikutana na ngazi zilizokuwa zinashuka, huku mungurumo ukizidi kila alivyokuwa na piga hatua moja kushuka ngazi. Alipomaliza akawa ametokea kwenye korido, akawa amefuata, na ndipo akawa ameona kilichokuwa kinaunguruma nini. Ilikuwa ni jenereta. Bila kufikiri hatua zake zilisogea kwa kunyata, lakini usoni alimwaga tabasamu la kutosha. Akakumbuka kabla hawajaondoka kwenye kikao chao cha dakika kama 4 kilichofanyika nyuma ya jengo hili karibu na makaburi yaliyopo pia karibu na ufukwe. Alipofikia akawa ametoa begi lake, kisha akawa ametoa bomu dogo hivi la kutega, kisha akawa ameliweka karibu na mfuniko wa mafuta jenereta ili hapa kubwa lenye uwezo wa kutumika hata kwenye uwanja wa mpira wa basketball, na taa kubwa zaidi ya 20 zikiweza kuwaka kuwamulikia wachezaji wanaokuwa wanacheza na mashabiki waliofika kushuhudia mchezo huo. Safari ya kuelekea mbele zaidi ilianza mwisho wa chumba. Alikuta ngazi zikiwa zinapanda juu, akapandisha nazo mpaka mwisho wa ngazi akiwa katika hali ya tahadhari kubwa sana, mpaka ulipo mlango ambao akaminya kitasa. Hakuogopa kama kitasa kitakuwa ni kati ya vile vitasa vikavu ambavyo ukiminya ili ufungue kinatoa mlio wa kulalamika. Hiki hakuogopa kwa sababu ya mungurumo wa jenereta hadi hapa ulikuwa ni mungurumo dume haswa. Mlango haukuwa umefungwa, akauvuta kwa ndani kidogo, kisha kama amechungulia upande wa pili. Macho yaliyo ndani ya miwani yalikuwa yameshuhudia korido ndefu iliyokuwa imeendelea mbele. Hakukuwa na mtu, lakini juu ya dari ya korido hii kwa mbele kabisa karibu na mwisho wa korido kulikuwa na balbu ambayo ilikuwa na CCTV kamera ndogo, ambapo kama si mjuzi wa hizi kazi huwezi kabisa kujua kama katika ile balbu kuna CCTV kamera. Ikichukua korido yote kwa kuja huku kwenye mlango wa kuingia kwenye chumba cha jenereta. Ajenti Jedi Paul Brown, mwanadada machachari sana kwenye kazi na mzoefu mkubwa wa michezo ya gizani, alijitokeza kwa kasi kisha kama amefunga mlango kwa nyuma, kikafuatia na kubonyeza kwa remote ndogo ya kulipua vilipuzi vya kutegwa. Mzinga mkubwa wa mlipuko wa bomu kasikika, kisha kukafuatiwa na giza nene na zito la ghafla likashika hatamu ndani ya eneo lote, kuanzia ndani ya mjengo na nje pia. Wapenda giza kama na waona huko walipo aisee, wakiwa wamejigawanya kikazi mara mbalimbali kulizunguka jengo, na hata wawili hawa kuwa wamo ndani ya kila mmoja kati yao alikuwa anashangilia kilichotokea kwa staili yake mwenyewe. Mshindo wa mlipuko ulifanya jengo la ghorofa hili kutingishika na kuwashtua wote waliomo ndani ya jengo hili, hasa hasa wale wa upande wa kushoto waliokuwa wamevamiwa. Hakutegemea kabisa kama si kutarajia hilo alikuwa amelisikia kwa masikio yao na macho kushuhudia likitokea giza. Lakini upande wa kulia waliokuwa wamevamia, kila mmoja ukiache mwenye Agent Jedi alitambua kwamba kazi imefanywa na mmoja wao, kazi nzuri yenye manufaa, maana kati yao wote imani yao waga kuagiza kwanza kwa manufaa ya kazi za giza. Hata wachawi pia, wanga na vinyamkela wote, akiwemo baba la maasi duniani shetani, kwa ujumla wao wote walikuwa wanapenda giza na kutumia msemo wao huo kuagiza kwanza kwa manufaa ya kazi za giza. Hali ilikuwa hali changanyikiwa kwa upande wa mtu wa hatari ambaye uamini wake hata katika msemo wake waga ni ng'ombe azeeki maini. Na shetani kila anavyozeeka huzidisha ujuzi, unyama na ukatili wake. Basi mtu kiongozi wa genge ambalo hatujui hatima yake kwa sasa, ingawa 70% ya nguvu zake pamoja na nguvu kazi watu ilikuwa imeshasambaratika. Kingpin Feka ambaye sio Kingpin Feka yule wa miaka 10 iliyopita, uzee ulikuwa umemla pamoja na jitihada zake za kujiweka kimazoezi, lakini kasi ya uzee na alikuwa anayataka vilikuwa haviendani kabisa. Taharuki naye ilimkumba, uoga ukamwingia katika viunga vya mifupa yake na maeneo ya hisia za ndani kabisa. Alikuwa na hofu, akajishika kujipapasa sehemu ambazo alikuwa ameweka silaha zake kusubiri yeyote anayetokea kufika pale katika eneo alilopo yeye na wenzake wengine watatu, basi silaha zitasema nao na ujuzi wa kucheza na silaha. Ni kweli kabisa hauzeeki bwana. Mzee alikuwa anajua jamaa wamelipwa jenereta letu. Akaongea yeye mwenyewe kana kwamba anajiambia peke yake, maana sauti haikutoka vizuri. Hata lile bezi ya sauti lake zito lenye mikwala halikuwepo tena. Hii ilisababisha waliokuwa karibu yake kuingiwa na ubaridi ndani ya mifupa yao, ukizingatia wote hawakuwa mafundi haswa wa michezo hii hapa, ukiacha Feka mwenyewe na aliyekuwa kamishna mkurugenzi wa uhamiaji nchini Guatemala, Brigadier McDonald Granel. Nahisi kama tunaweza ingia matatizoni mkuu. Vijana tuliokuwa tumewaweka hapa baya si vijana waliopitia mafunzo vizuri katika ulinzi na kujihami, wameshindwa linda eneo la jenereta mpaka linalipuliwa. Hii hapa inamaanisha kwamba jamaa watufikia hapa tusipokuwa makini. Mheshimiwa, nimeona jinsi walivyoruhusu watu kuingia ndani ya ngome yetu kirahisi na pia kuona hili lililokuwa limetokea sasa hivi. Alizungumza Rafael Seni aliyekuwa ni mheshimiwa waziri wa ulinzi wa nchi ya Guatemala na swaiba watoka utotoni wa rais wa nchi ya Guatemala. Tafadhali usiwashe tochi, zima tochi na pia zima mwanga wa simu, itafanya adui watuone tulipo. Tambueni kwamba tunacheza na watu wenye ujuzi na hapa tulipo wenye ujuzi ni wachache sana. Hivyo kila mmoja atafuata maelekezo yangu mimi au ya Brigadier Granel. Onyo la kuhitajika kuzimwa kwa tochi lilitolewa na Kingpin Feka aliyekuwa amemkemea mdogo wake Alexis Conrado Feka. Tusiwategemee tena walinzi waliokuwa wanatulinda. Ni zamu yetu sasa kuweza kujiokoa kutoka mikononi mwa adui kwa seli ya kuamua kufa au kupona, au jino kwa jino. Kwa kuanza sote tutathibitisha hakuna mtu kufika katika floor hapa ya mwisho, kwa sababu ngazi za kujia huku tunaziona pia. Futeni wazo la kusubiri mtu akisogea huko aliko tunamshuti bila hata kusubiri, kwa sababu nawaambieni watu hawa hawajaja kucheza hapa, hawajaja, wamekuja hapa kikazi, tena kikazi haswa. Na ndio maana siku mbili tu zimewatosha wao kupajua mahala pa tulipokuwa tumeamini kwamba ni salama kwetu kwa 99%. Maelezo ya Brigadier Granel yalishuka kwa kasi sana, huku macho yake yakiangalia zilipo ngazi zinazojia hii floor ya mwisho. Sergio Puto aliomba akawe mdunguaji kwa sababu ni mtu anayevutiwa sana na udunguaji, lakini tunakumbwa na kazi yake hapa giza, naamini kwamba atakuwa kadunguliwa yeye baada ya kuwadungua yeye. Feka alieleza huko akiwa anatikisa kichwa chake huku nywele zake zenye, lakini akiwa kafungua kimchele hicho kama kifunga na kuzifanya zimwagike tu pande zote mpaka akiongea inabidi azitingishe aweze kuangalia wenzake vizuri. Ulinzi umeisha maradufu na sote tujigawanye. Wao wamekuja kwenye ngome yetu, sisi hapa sikuja kutembea na kufanya nasi maongezi huku tukiwa tunakunywa kahawa. Wamekuja hapa kutufanyia angamizo na hawatasita kutuangamiza, labda tujisalimishe hivyo. Hawana budi kuja tulipo baada ya misako yao kufeli kutuona huko ghorofa za chini. Kwa kuanzia na hili giza lililopo hapa, tutakaa kwa kujificha katika kona na kona. Mimi na Mheshimiwa Feka hapa tutakuwa tuko mbele kuongoza ulinzi, tukiwa tunaangamiza kila anayejitokeza pua yake. Hamna kudanganyika na nguo waga zinafanana na mmoja kati ya walinzi wetu. Kumbukeni kwamba hilo jamaa.
Kumbukeni hilo, jamaa na giriba zote hao. Maelezo ya Brigadier McDonald Granelli yalitoka akiwa anasikilizwa kwa umakini mkubwa sana. Umeona bana? Kazi bado ni ya moto msikilizaji. Pande zote mbili zinazosigana ziko eneo moja katika ghorofa yenye urefu wa floor 5 kwenda juu. Kama kawaida nisilembe sana mwandiko msikilizaji, ni kuache uendelee kutafakari kisha ruhusu tuendelee kufuatilia mkasa huu wa kusisimua jino kwa jino. Na hapa tupo katika sehemu ya 10 ya msimu wa 4. Sio sehemu ya mwisho, sehemu ya mwisho itakuwa ni sehemu ya 12. Hivyo kwa kutulia tuendelee kufuatilia simulizi mpaka mwisho kabisa wa simulizi yetu. Feka, nina wazo kabla hatujapiga hatua kufuata kile anachokisema Bwana Granelli hapa. Ongea, tunakusikiliza. Asante. Nafikiri kwamba tumpatie taarifa Kamanda Antonio Luna atupatie msaada kwamba tumevamiwa na majambazi wanataka kutuua. Na hivyo mjua Luna atawahi kufika hapa haraka sana kama alivyokuwa ametuahidi juzi kwamba atatusaidia katika kutulinda katika hili, au unaonaje kiongozi? Litoa wazo hili kutokea kwa Vila Nandes Guti akiwa kaushika mkono wa kiongozi wake Kingpin Feka, ambapo haraka sana kama amechukua simu kutoka katika meza ambayo ilikuwa meza ya kioo, ambayo kikao chao licha ya kuwa wote walikuwa wamesimama walikuwa wameizunguka hiyo meza. Alimtafuta Kamanda Antonio Luna kwenye simu na alipopiga haikuchelewa ilianza kuita upande wa pili huko. Halo, upande wa pili ukaongea baada ya kupokea simu. Unaongea na Ferina hapa. Watu ambao tulikuwa tukihitaji habari zao na kuwasaka hatimaye wako hapa. Wametuvamia na tunaomba msaada wa kipolisi katika hili. Hakuacha msikilizaji wake wa upande wa pili ajibu chochote kile ama kuongea lolote lile. Alikuwa ameshampa ujumbe huko kwa kasi sana. Hapo ulipo ndo amekuja? Akauliza kimshangao Kamanda Luna. I say, niko tayari kwa ngoja nitume taarifa kwa kiongozi wao serikalini huko waliokuwa dolia usiku. Dakika 20 mbele watakuwa njiani kuja huko. Mjitahidi kuwazuia shenzi zao. Mimi pia silali na kuja huko huko nitakutana nao. Akaongea Kamanda Antonio kisha akawa amekata simu bila kusubiri mpiga simu kama alikuwa na lingine la kumwambia. Imekuwa poa sana, ameonekanika kushtushwa sana. Nashukuru kwa wazo lako ndugu yangu Guti. Kwa kuwa wewe unaumwa, hebu naomba ukakae kule kwenye kona nyuma kabisa mabox kule. Na Alex naomba muongozane na Guti pale kwenye kona, msijitokeze hata iweje kwa usalama wenu, maana jamaa nao ni mafundi na wao na mtu ambaye habari zake nyote mnazijua. Feka alimshukuru Guti kwa wazo alilokuwa amepewa, kisha akawa ametoa maelekezo kwake na Alexis wasiwe eneo la kulinda wavamizi kufika katika ukumbi huo ulioko juu kabisa ya floor ya 5 ambayo ni floor ya mwisho katika ghorofa hii, lakini juu kukiwa kuna bati. Familia yako itakuwaje Brigadier? Guti akamuuliza tena Feka wakiwa wanatazamana. Ndio nataka nichati na mke wangu hapa, awachukue watoto waingie katika boksi la dharura. Alijibu Feka akiwa anakuna kichwa chake, mawazo yakaanza kupandiana hapa baada ya kuwa alikuwa amekumbushwa juu ya familia yake ambayo wakati anakuja juu yeye na wenzake alikuwa amewacha Fran Lotion ya 4 ambayo ndio hata yeye alikuwa anaishi. Akawa amewacha chini ya uangalizi wa Sergio Puto ambaye sasa ni marehemu baada ya kujipa kazi ya udunguaji, lakini akajikuta akiwa anadunguliwa yeye na mdunguaji aliyemjanja zaidi yake. Ndio kudunguliwa alikuweza kuonekanika kwa mke wa Feka Bi Miriam, kwa kuwa alikuwa yuko chumbani wakati likiwa linatokea jambo hilo, hivyo alikuwa akijua bado Puto yupo. Yeye akawa anaendelea kuwaza na kuwazua jinsi gani watatoroka hapa akiwa na watoto zake wawili wadogo, na si kwamba eti alikuwa anaona kuna umuhimu wa kuondoka na mfanyakazi wake. Na hii ilikuja kichwani mwake kwa kuwa kulikuwa kuna boksi na linaloitwa boksi la dharura ambalo walishaambiwa wakiona mambo yanazidi kuwa shagalabagala basi wanaingia katika boksi hilo la plastiki lenye ukubwa wa kama ndege ndogo hivi, kisha baada ya hapo kuna mahali ambako watabonyeza ukutani litajifunga, na kisha madam atabonyeza switch fulani humo humo ndani, basi litapanda juu, dirisha la chumba litafunguka na ndege hii sio kuwa ndege itatoka na kufuata nyaya ngumu ambazo zimetoka ndani ya jengo hili mpaka nje kabisa, kisha baharini huko, na ndipo itadondokea kwenye maji. Hapo itajiseti yenyewe, itakuwa ni kama nyambizi ndogo inazama majini, na hapo safari ya ndani kwa ndani ya maji ya bahari inaanza, wanakuwa washatoroka tayari. Nafikiri umejisahau kidogo kiongozi, au umejichanganya na mambo haya. Umeme hamna, dirisha haliwezi kufunguka, hivyo tumefeli hapa ndugu yangu. Tuangalie tunazuiaje shemeji na watu wasizurike. Guti akatahadharisha. Shit, nilikuwa nimesahau kabisa, sikujua kama generator Watajua lilipo mpaka wamelilipua, na hapa kabisa nitawaangamiza wapumbavu na hasira nao sana. Naenda kuiokoa familia yangu, naenda kuilinda familia yangu. Vitalis na zake nifuateni, tunashuka floor ya 4. Akapeleka Feka, hasira pomoni zilikuwa zimefula kama kiboko aliyekuwa ametolewa kwenye maji kiuchokozi na mnyama asiyehusika na maji husika. Mkuu ni hatari, hatujui amefika wapi adui zetu. Kuzifuata ngazi ni hatari kwetu na kwako pia. Akajibu alikuwa ametajwa jina kwa kuitwa Vitalis. Huyu ni mmoja kati ya mabodyguard zake binafsi bwana Feka. Amri yangu waga haipingwi au kuhojiwa, hasa pale ninapokuwa nimekuja swala la familia yangu. Wewe ni nani wa kunipa maoni mimi hapa? Akamalizia kuongea hivi bastola yake bwana mkubwa huyu aina ya Beretta 92 FS za Italia, ikiwa na oda maalum aliyojiwekea brigedia huyu wa zamani, ikitengenezwa kwa kuweka kitako cha dhahabu, kana kwamba ikiua mtu basi mtu aliyeuawa na hii bastola hafi kwa maumivu. Itema risasi moja ikatua katikati ya paji la uso la Vitalis ambaye wakati wakiwa wanaongea alikuwa hatua tatu kutoka alipo bosi wake. Mwili ukadondoka chini ukimwaga damu kutokea kwenye tundu la risasi. Walioko pale wote walishtuka sana, hawakutegemea kama Feka atafanya alichokuwa amekifanya kwa mtu huyo ambaye anamwamini sana yeye na zake, maana kila alipokuwa anaenda Feka basi aliongozana na watu wawili kwa miaka kadhaa sasa tokea uzee uanze kugonga nanga katika mwili wa Feka. Unaona bana, tuko vitani, mtu anaanza kukatisha tamaa wenzake, hafai kabisa, acha atangulie kuzimu kwanza. Mimi sipendi kabisa kujibizana jibizana ovyo ovyo, twende zake. Feka kaongea tena akiwa kashatangulia mbele. Wakati wakuu hao wakiwa wanapanga na kupangua juu ya iweje, agent alikuwa katika floor ya 4 Kenyatta katika kiza kufuata mwisho wa ngazi baada ya kuwa alikuwa ameuona mwanga wa simu katika moja ya dirisha kubwa la kioo ambalo lilikuwa lina pazia. Alifika mwisho wa ngazi akawa amesimama na kunyoka kabisa, kisha akachungulia dirishani, ikiwa si rahisi kuona kwa ndani kutokana na pazia, lakini mwanga wa simu uliendelea kuwa unamuonesha kama huko katika maonyesho, na akiwa kasimama anatafakari ukazimika, kisha ikawa imesikika kitu kama mlango unafunguliwa hivi. Masikio yalijitega kunasa kilicho kinafanyika ndani ya dirisha hapo. Mkanyago wa nyayo ulisikika, mlango ukiwa unarudishwa. Tafakuri kali ilikuwa ikizunguka katika halmashauri ya kichwa cha Agent Kai. Maswali yasiyokuwa na majibu yalikuwa yakitawala kichwani asipate jibu. Mwisho akaamua aingie kujionea mwenyewe ni nini. Akazama kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa eneo la pembeni lilokuwa liko chini ya goti. Mkono kaibuka na kifaa chake cha maujanja kinachoogopewa na vioo vya aina yoyote ile. Si kama inavunja vioo hivyo, la hasha. Haivunji, lakini inavikata eneo utakalo kunataka na kuliondoa bila kelele yoyote ile. Kama tulivyokuwa tumeona alivyokuwa amefanya kwenye kioo cha dirisha la floor ya pili. Alichodoa duara sema alikuwa ametaka duara la ukubwa wa sahani ya kujazwa msosi na mama nijazie. Alipokamaliza mduara huo akawa amegeuza peni yake kama kawaida na kubonyeza katikati palipo kitufe kidogo, ikamwagwa wino gundi. Akawa amekandamiza katikati na kipande kilichokuwa kimekatwa duara hilo kikavutika kwa nje. Kufuata peni hapo, mkubwa akawa ameitoa peni yake ambayo ukiiona huwezi kabisa kutambua kama ilikuwa na maajabu haya. Mkono ukazama ndani, akafungua loki ya dirisha, akawa amesukuma upande kusogea. Hapo akatambua kuna komeo, ikamfanya azamishe tena mkono wake ndani, akapapasa kona ya mwisho kabisa kama amegusa loki. Akapandisha juu, na hapo alipokuwa amesukuma likakubali kusukumika bila kusubiri, akakamata juu yake, tap, yuko ndani. Haraka sana akamerudisha na kuliegesha. Mtu mwingine akija pale, iwe kwa nje au kwa ndani, inamjuza kwamba dirisha liko sawa tu. Mandhari ya eneo alilotokea baada ya kuingia ndani haikuwa tabu kuonekanika kwenye macho yake, kwani miwani yake ilikuwa inamsaidia kuona vizuri. Palikuwa ni maliwatoni. Akasogea mpaka kwenye mlango ambao alifahamu ni mlango ambao hata ukitaka utumie ujuzi mkubwa sana ni mlango wa kusaliti pale tu unapokuwa unafunguliwa basi. Ndio maana mtu wa mwisho kuingia humu maliwato kabla yake alijaribu sana kuhakikisha mlango haupigi kelele, lakini yeye aliweza kusikia. Ulikuwa ni mlango wa fremu ya aluminium, katikati kukiwa kuna vioo vigumu ambavyo vilikuwa vimenakishiwa kwa tinted ya wa aliye nje ya choo hiki ambacho ni upande wa pili wa alipo Sasa Agent Kai hakuwa anaweza kuona aliye ndani ya choo, lakini aliyekuwa upande wa huko alikuwa akionekana na aliye ndani, hasa akiwa amesogea usawa wa mbele. Fundi mtaalamu wetu aliusogeza uso wake na kuchungulia kupitia usawa wa kioo kigumu, akaweza kuona kwa kuwa miwani yake ilikuwa inaweza kumsaidia kuona. Macho alishuhudia nje ya hiki choo ilikuwa ni chumba kikubwa cha kulala, kwa maana kulikusanya vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa viko chumbani. Hakukuwa na vitu tu, bali kulikuwa na watu pia, wote wakiwa macho na wote ni wazungu kwa jinsi rangi ilivyokuwa inaonekanika kwa Kai, lakini pia walikuwa wawili ni watoto wadogo wa umri unaokaribiana, lakini si kwa kuvuka miaka 7, na wote walikuwa ni wa kike. Kwa nguo walizokuwa wamevaa ilimjuza hivyo fundi mtaalam the Sorket TSC. Mwanamke mtu mzima mwenye umri ambao unakadiriwa na wataalamu wa kukadiria mwili basi watamaki kati ya umri wa miaka 55 kwenda mbele, lakini pesa iliweza kumfanya aonekanike kama binti mdogo wa miaka 23 mpaka 25. Mfano wake ni kama mwanamuziki Jennifer Lopez JLO wa Marekani akiwa kavaa suruali ya jinsi kama alivyokuwa amevaa wanawe, na wote walikuwa na viatu, muonekano wa kirahisi tu kwa mtu yoyote akiwaona kugundua kwamba wako kisafari. Wakati akiendelea kuangalia huku akiwa na tafakari cha kufanya, akatokea mwanamke mwingine mle mle chumbani akiwa kashika nguo ya kike akiongea jambo na mwanamama mzee kijana. Mambo yalikuwa ameangalia kisha kwamba anaongea akiwa anaongeleana kwa ukaribu, ila hii ilimaanisha kwamba alikuwa na hofu ya maongezi yao kusikika kwa wengine, hasa sijui ni kwa watoto walio karibu nao au kwa namna gani. Akili ya kazi ilikuwa inazunguka kufanya kazi kwa spidi sana ya kilomita 1 kwa sekunde 10. Akimtizama vizuri yule mama, kisha kama amevutika kutoa simu yake toka mahala ilipo, akawa amegeuza mgongo mlango ili mwanga wa simu yake usije ukaleta uonekano upande wa pili. Akawa amefungua upande wa gallery file, akaanza kutafuta picha kadhaa mpaka alipokuwa ameipata ambayo ilikuwa akihitaji. Aligeuza kichwa kwenye kioo cha mlango akamtizama na mama huyo hapo, akaweza kupata mfanano ulio sahihi baina ya picha na mtu halisi aliyekuwa anamwangalia. Alikuwa ni Madam Miriam Fernandez Carlos Cuadrado. Kabla hajaamua kuwa aendelee na kitu gani, ikiwa asharudisha simu mahala alipokuwa ameitoa, mlango wa kuingilia ndani ya chumba alichokuwa amechungulia kupitia mlango wa chooni ulifunguliwa na wakawa wameingia watu wawili, mmoja mzungu na mwingine alikuwa mwenye asili ya Afrika. Akitangulia mtu mzima mzungu mwenye nywele nyingi sana kichwani ambazo zilikuwa zina mvi na uso wake maeneo ya kuzunguka akiwa na ndevu mpaka mdomo wake ulikuwa hauonekani vizuri. Wote walikuwa na bastola mikononi mwao. Agent Kai akaongeza umakini katika kutambua macho yaliyokuwa ndani ya miwani yaweze kupekenyua uso uliokuwa umezingwa na ndevu. Moyo ulipiga kinde alipogundua babu huyu wa kizungu ndiye ambaye picha zake zilikuwa zimesambazwa kwenye ubao wa maelekezo katika kikao kilichokuwa kinasimamiwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi kuu ya usalama wa taifa wa Marekani NSA. Hapa aligundua zile picha ambazo wao walikuwa nazo ni picha ambazo ni za zamani, au huyu mtu ameamua kujiweka hivi. Akaendelea kumwangalia tu akagundua kwamba mtu huyu haigizi, ni kweli kabisa umri wake umesonga. Huyu ndiye kiongozi mkuu wa genge hatarishi la ulanguzi wa madawa ya kulevya ambalo lilikuwa limetishia amani viunga vya Mexico na nchi za jirani na nchi mpaka Marekani yenyewe, genge la The Red Jaguar TRJ. Wana bana. Ndio. Macho yalimshuhudia mtu ambaye alikuwa ana hamu ya kumuona mubashara, si katika picha, maana alikuwa adimu kweli kweli katika miaka hivi karibuni. Alikuwa sio mtu wa kuonekanika hadharani. Hata picha ambazo NSA na CIA walikuwa nazo zilikuwa ni picha ambazo wakati akiwa na miaka 50 mpaka 55 alipokuwa jeshi la wananchi la Mexico, na zingine alipokuwa amesogea sogea juu kiumri, akiwa ameanza kusifika katika uhalifu wake kwa kujihusisha na ulanguzi wa madawa ya kulevya. Kutokea hapo akawa adimu kweli kweli, akionekanika zaidi zaidi mke wake na mtoto wake mkubwa ambaye anasoma chuo huku akiwa anasaidiana na mama yake kusimamia biashara zao mbalimbali. Alikuwa ni komando na mwalimu wa wanajeshi Fernandez Carlos Cuadrado. Kwa kukadiria, Agent Kai alimkadiria Feka kwamba kwa sasa hivi atakuwa na miaka 70 hivi. Anajitahidi mazoezi katika ratiba sahihi na kula vyakula vilivyo katika mpangilio bora. Aliona wakiingia wakakumbatiana na Madam Milian Feka na watoto wakamemlukia kwa furaha sana.
Wakiwa wamechana alafu wakawa wanaendelea kuelekezana jambo ambalo yeye Agent Kai hakuwa anaweza kusikia kutokana na mlango kutengenezwa kwa staili ambayo sauti ya chochote kile kutoka upande wa chumba cha upande wa maliwatoni ilikuwa hazisikiki. Alitamani awasikie wanaongea nini, lakini uvumilivu ulikuwa unahitajika sana kwa wakati huu. Wakiwa wanaendelea kuelezana, kuna jambo ambalo linaonyesha lilikuwa limesimamisha maongezi kati yao. Huku mkono wa kulia wa Feka kunatoa simu mfukoni mwa suruali aliyokuwa amevaa, ikionyesha naita. Akapokea kwa haraka na kuanza kuongea. Haikuwezekana kujua nini ambacho alikuwa anakiongea na aliyekuwa amempigia simu. Alipokuwa amemaliza, akamuinua mtoto mmoja aliyekuwa mdogo zaidi akamweka kwenye kifuani mwake, akaongea jambo tena, kisha mke wake naye akamkamata mtoto mwingine, wakaanza hatua za kutoka nje. Walipofika mlangoni, kuna maelekezo mengine akawa ameyatoa, akamwelekeza aliyeonekana kuwa ni mlinzi wake binafsi. Mlinzi wake akapita na kutangulia mbele, ambapo akafungua mlango kisha akawa ametoa kichwa chake kuchungulia huku na huko. Aliporudisha akaonyesha ishara kwa mkono wake usiokuwa na silaha kwamba wanaweza kutoka. Chumba kikawa cheupe, na hapo Agent Kai hakutaka kusubiri, akawa ametoka ndani ya chumba hicho maliwato, akili yake ikiwa inamtuma kwamba watu wanataka kujaribu kutoroka. Hivyo kwa hatua za haraka haraka kama ametembea mpaka mlangoni. Alipominya kitasa iligoma kuvutika kwa ndani, ikimaanisha kwamba ulikuwa umefungwa kwa nje. Shit, akajisemea, kisha kama inama na kuchungulia kwenye tundu la kuangalia mtu anayegonga mlango kwa nje akiwa amefika kwa ajili ya kuomba ruhusa kwa aliye ndani kuingia au kumuhitaji aliye ndani. Hapa akaona kodi na kwenda kwenye ngazi zilizokuwa zinapanda juu na kushuka kuja kwenye floor ya hii, ngazi ambazo alizitumia yeye kuja hadi floor kabla hajazunguka. Akameona mwanga wa simu uliomvutia kusogea mpaka kuingia kupitia njia zake tulizoshuhudia kana kwamba nasi tulikuwa tupo kwenye eneo la tukio. Hapa alikuwa anatamani kwamba wangelikuwa wanatumia mfumo wa mawasiliano wa SCNG. Akajiambia ni kosa kubwa sana la kiufundi ambalo amefanya alipokuwa ameingia Baya bila kimtambo chao hicho ambacho kikawaida huwarahisishia sana mambo yao. Mambo inazidi kwa hivyo, msikilizaji, kazi inaendelea kuwa kazi, inaonekanika bado haijapikwa ikapikika zaidi ya kwamba kuni za moto wa kuipika kazi ndio ambao inakuwa kwa sasa. Je, kamishna mkuu wa polisi kanda ya jimbo la Baya, Kamanda Antonio Runa, aliyeamrisha kikosi chake cha kazi cha dharura kufika kutoa msaada wa kile ambacho kilichoitwa kudhibiti uvamizi wa kijambazi, atafanikiwa kuwadhibiti waliowaita majambazi ya kina Agent Kai? Na Jefeka na mkewe pamoja na watoto wanataka kutoroka kutoka katika jengo hili kama ambavyo anahisi fundi mtaalamu mpelelezi na jasusi Agent Kai. Majibu yote msikilizaji, ngoja tu ambaye kwa udogo tu kutokea hapa katika sehemu hii ya 10 kujua nini kiliendelea kabla tujaingia sehemu ya 11 na kwenda kufunga kabisa dimba katika sehemu ya 12. Endelea kubaki na mimi. Njia hii haikuwa sawa tena kwake, akawa amerudi mbio mbio hadi chumba cha Mariwatoni. Simu yake akiwa dirishani, dirisha ambalo ndilo alikuwa amefanya akawemo humo ndani ya hiki chumba mpaka kumuona kwa sura kabisa Kingpin Feka, mtu ambaye ndiye kisa cha yeye na wenzake kuwepo katika mji wa Saldavori katika jimba la Baya. Alifunua pazia na ndipo akaona wapanda ngazi zilikuwa zinaelekea juu floor ya mwisho ya jengo la ghorofa lenye urefu wa floor 5. Sekunde 20 mbele zilimkuta Agent Kai akiwa ametoka kwenye chumba cha Mariwato kupitia dirishani kama alivyokuwa ameingia. Ikiwa ni mara hii ametoka kilaini kabisa, si kama alivyokuwa ameingia wakati akiwa anaenda kwa kuinama kufuata uelekeo wa ngazi. Aliona kitu hivyo haraka sana akasimama huku akiwa anainama zaidi taratibu, ikiwa yuko eneo la wazi kabisa, hatua moja kufika ngazi. Ilikuwa ni pembeni ya ngazi, kwa chini yake kulikuwa kuna kiumbe kilikuwa kimejishika kwa miguu hivi. Alikuwa amegandisha ukutani ukuta wa upande wa pili na mikono yake ikiwa imenyooka kukamata upande mwingine. Hivyo akawa ananing'inia kimaajabu kama joka kubwa linaloishi kwa kumeza wanyama linaloweza kuweka mkia wake mti mwingine na kichwa chake mti mwingine. Nguo alizokuwa amevaa zikamtambulisha Agent Kai kwamba mtu yule ni Agent Jedi Paul Brown ambaye naye pia alikuwa amemuona Kai. Hivyo kwa kuwa watu walikuwa wamepisha wapita, walikuwa wamekwisha pita, alitokezea kwa juu na kumuonyesha ishara kwa kupunga mkono hivi. Ikabidi Kai akimbie na kuzikwea ngazi mpaka alipo Jedi. Ilikuwaje tena? Akahoji Agent Kai. Nilisikia nyayo za watu wakati nikiwa nipo katikati ya juu na chini ya ngazi hapo. Ikanibidi sasa nifanye ulichonikuta hapa nikiwa nafanya, nikateleza kama joka kwa ujuavyo. Nina mwili mzuri sana wa kufanya mambo.
Hukuweza kuwaona watu hawa kwa maana kina nani? Nisingeweza kuona maana nilipozama na kukamata kuta na kuta ilikuwa ni ngumu sana kuinua kichwa changu kuchungulia bila hata kuonekana. Ila mimi uliniona? Ndio, wakati nilipokuwa namalizia kuhesabu hatua za waliokuwa wametangulia nikataka nione na nilipo nikaa nimekuona wewe, wakati najirudisha kukwepa nikagundua kwamba ni Agent Kai Hamis wa SAD. Haraka sana nikaa nimeweka ishara yetu ile usije ukanilipua. Maana hamkawi ninyi kwa ushapu wenye waraka katika maamuzi ya eneo la kazi za kazi. Vipi ulifanikiwa kujua ni akina nani wametokea wapi? Feka yumo pale na mkewe pia na anao watoto na nao hisi kwamba ni wake, na mwingine ni mtu ambaye nafikiri kwamba ni mlezi binafsi wa Feka. Akajibu Agent Kai jibu lilikuwa limefanya Agent Jede ageuke kumwangalia. Muda huu walikuwa wamemaliza ngazi, wapo kwenye kona iliyokuwa inaelekea kwenye korido ndogo, na hapa kitaalamu na uzoefu na akili zao wasingesogea tena zaidi, hivyo waligawana kila mmoja upande mwingine. Walisomesha maongezi baada ya kusikia mlio wa risasi wa bunduki aina ya Norinco QBZ 97, mlio ambao ulikuwa ni mmoja tu, kisha ukafuatia ukimya. Agent Jede akamtazama Agent Kai alipokuwa ameangaliana, akimuonesha ishara kwamba mlio umetokea orofa ya chini ya walipo wao. Mara akamwona mtu akiwa anakuja akipanda ngazi kwa kunyata, akitembea sambamba na ukuta. Wote wakamtizama baada ya kuonyeshana kwa mikono. Rebecca ndo anakuja, asije akatulipua tu hapa. Akaongea Jedi akiwa anainama na kuuburuta mgongo wake sambamba na ukuta asionekanike kirahisi na mtalii kuwa anakuja ambaye ni Special Agent Rebecca. Acha nimjuze asije akatushambulia maana dunia tamu. Pie pie pie. Akaongea Agent Kai kwa sauti ya chini ambayo itaweza sikiwa na Jedi peke yake aliyekuwa umbali wa hatua tatu tu kutoka alipo, kisha akamalizia kwa kupiga mluzi ambao ni mluzi ambao yeye na SA Rebecca hutumia kustuana. Kimluzi kiliwasaliti na kuwajuza adui walio kona ya juu kwamba kuna mtu alikuwa anafanya mawasiliano na mwenzake kama si wenzake. Vumbi la sementi iliyokuwa imechimbwa na risasi kupitia sentimita moja tu katika bega la Agent Kai ilifanya arudi kwa ndani zaidi katika kona aliyopo. Risasi ilikuja kimya kimya bila hata silaha iliyokuwa imetumika kurusha ile risasi kutoa mlio, ikimaanisha ngoma iliyotumika ilikuwa imefungwa kiwango cha kuzuia mlio au mlipuko, yani silencer. Tumeonekana, wanatushambulia. Agent Jedi akaongea baada na kukosokosa, wote wakawa wamekaa sawa na kona ya kiambaza kwa usalama wao. Hakukuwa hata na nafasi ya wao kutokeza bastora walizokuwa wamezishika. Wakati wao akiwa hapa pembeni akiambaza kwa kila mmoja, na upande huu Rebecca alikuwa amekuja, lakini vumbi la risasi zilizofyatua nchi za kona ya ukuta na cheche kutoka zilikuwa zimemfanya ainame chini na kuacha kusogea mbele, akabaki akiwa ameshika bastola yake tu anasubiri kwa kuangalia juu tu. Ikiwa hivi upande wa Agent Hansen na Detective Chilamwena walikuwa wakisukumana kwenda juu kwa kupeana mikono kutoka floor na floor, iliwafikisha juu kabisa, wakawa wanawaona kupitia nyuma waliko Feka na wenzake, lakini hawakuweza kuondoka zaidi pale walipo, maana walikuwa wanataka kuona usalama wao kwa umakini. Bomba la kupeleka moshi wa kuni za kuota juu angani likiwa ndo kinga yao. Nashuka kuingia katika sebule. Naomba nilinde. Detective Chilamwena kama ameomba baada ya kuona jamaa walikuwa wanajipanga zaidi kwa kuwashambulia wakiwa hapo katika pande za ukuta. Sawa, inaelekea wameona kina Agent Kai na wenzake. Akakubali Agent Hansen. Pande aliwafikisha hapa juu ilikuwa na manufaa makubwa sana kwa sababu walikuwa wametokea mahala sahihi kwa wakati sahihi, ingawa sio eneo salama kwao. Chilamwena akajilaza chini kabisa baada ya kujiingiza kwenye ukumbi baraza, kama ametizama mpaka karibu kabisa na kona, kisha kama joka akajikunja asionekanike na watu ambao walikuwa wanawaona hatua kama tano tu kutoka alipo. Walikuwa wamejificha nyuma ya meza kubwa ya mbao, macho yake yakiwa yanatupwa tupa tu huko na huko. Aliweza kumtambua mmoja kati yao kwamba ni Mr. Vera Nandes Guti, lakini akina Guti hawakuwa na wazo wala hisia kwamba nyuma yao kuna mtu, yani ni watu ambao akili zao walikuwa wamezielekeza mbele kabisa ya ukumbi mpana na mrefu uliokuwa huko juu kabisa ya jengo hili la ghorofa. Bastola mkononi, akijiamini na angaliwa na kulindwa kwa umakini mkubwa sana, aliamua kuwashughulikia hawa kwa kukumbuka neno la mkurugenzi wa usalama wa taifa Marekani aliyowaambia kwamba wanamtaka Feka akiwa hai akahukumiwa kwa makosa yake nchini Marekani au akiwa maiti ikawekwe hadharani watu wakishuhudia. Hivyo watu hao kwake hakuona kama walikuwa na umuhimu wote kwake. Taratibu kama ametoa bastola yake ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, Akakikaza vizuri akiwa katika tahadhari kuu ya kuhakikisha kwamba hausikiki mlio aina yoyote ile wakati anakikaza chombo hiki kilicho kama bomba katika mdomo wa bastola. Adui alikuwa hatua 5 kutoka alipo. Walikuwa watatu ambao ni mdogo wake na Feka afahamikaye kwa jina la Alexis Carlos Corrado, Mr. Villa Nandes Guti, mtu muhimu katika genge la TRJ akiwa ni namba 2 katika safu ya uongozi. Pia alikuwemo Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa zamani wa nchi ya Guatemala, Mheshimiwa Rafael Seni. Ukipita kwa hawa mabwana kwa mbele hatua kama 7 hivi ilikuwepo familia ya Kingpin Feka. Chilamwena aligeuka akamwangalia ndugu yake Agent Hansen ambaye alikuwa kalala chini ya bomba na alikuwa analeta moshi wa kuni za kuota kutoka katika sebule pekee yenye huduma, sebule ya bosi mkubwa Feka. Walipoangaliana kuna ishara kama wamepeana, wakaelewana vizuri tu. Kurudisha kichwa upande walipo watu adui zao, macho yake yaliyokuwa ndani ya miwani yalikutana na macho ya Mheshimiwa Rafael Seni ambaye alishtuka kwa kiwango kikubwa sana, akainuka kutoka alipo. Mmoja huyu kuja. Hakumalizia kauli yake ya kutuma taarifa umbea. Risasi moja ilipasua juu ya sikio lake kutokea upande wa pili kutokana na bastola iliyokuwa imetumika kufyatua risasi hii hapa iliyo katika mkono wa kulia wa Detective Chilamwena. Ilikuwa mita 6 tu kutoka alipokuwa amepigwa risasi hiyo, hivyo ilimtawanya vizuri sana na kuvuruga ubongo ndani kwa ndani, kisha ikatokea upande wa pili. Sauti kelele ilizimwa kwa mwanga wa radi. Israeli mtoa roho akachukua chake kabla hajatua hata chini vizuri, miguu ikanyoka tuli. Kelele za Seni za kushambuliwa kwa risasi kulimfanya Guti ageuke kwa kasi upande ulioamini ndipo mshambulizi yupo. Alikuwa na bastola yake mkononi, lakini kabla hajainua hata bastola yenyewe kuelekeza tundu upande huo, alijikuta naye akiwa anarushwa kutoka alipo kurudi kinyume nyume kwa shambulizi la risasi katika pembe mwa shingo yake, naye pia ukaribu wa mita chache kutoka bastola iliyomtungua kuwa karibu ilipasua upande mmoja kwenda upande wa pili. Mpigo risasi ilipaki ubavu ubavu mpaka karibu na ilipo familia ya Feka. Alexis Carlos Corrado alishuhudia kwa haraka ya kimbunga wenzake aliyokuwa nao hapa wakipewa tiketi ya hera. Akainuka akinyosha mikono juu anaomba kujisalimisha. Kelele za watoto wa familia ya Feka zilisikika vizuri kabisa kwa mkuu wa familia ambaye alikuwa yuko kwenye kona moja. Akili yake yote ilikuwa kwenye kushambulia upande wa ngazi zilizokuwa zinakuja juu kwenye ukumbi wao. Aligeuka kuona kuna nini baada ya makelele kufika kwenye kuta za masikio yake, na ndipo aliposhuhudia kwa macho yake katika giza, lakini si giza la kumfanya yeye asione nini ambacho kinatua chini, kwa kuwa macho yake naye yalikuwa yamezoea giza. Alitamaki akitamani atokee pale alipokuwa amekwenda kuwatuliza wanaye na kuwaondoa pale. Hakuwa amejua moja kwa moja wapi alipo mshambuliaji aliyekuwa ameshambulia kina Guti, hivyo akainama chini kwa kuchuchumaa. Boss, jamaa wengine wapo kwa nyuma na ndio ambao wamewashambulia kina Guti. Mlinzi binafsi wa Feka kama ameongea kwa sauti iliyo kinasikika vizuri kabisa kwa watu wote walio karibu na ukumbi huu. Nimeona ila sikujua hapo kwa wapi. Graneli, hebu kuwa makini ulipokaa hapo, umejianika sana. Tupambane mpaka tone la mwisho la damu. Akajibu Feka pia akumtazarisha brigedia mstaafu McDonald Granel. Tulieni papo hapo mke wangu, mchezo huu nyie hamuhusiki kabisa. Feka akaongezea tena. Chilamwena akasimama kisha akamweka ngao Alexis Corrado akimtanguliza mbele kisha akamsukuma sogea mbele. Sogea mbele. Akapata sauti ya kumwamrisha pia akitaka na wengine wote walioko pale wasikie watambue kwamba kuna mwenzao mmoja alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Kwa kuwa wote walikuwa katika hali ya kuchukua jukumu la kulinda pua yeyote yule ya adui zao haigusi eneo walilokuwepo, walikuwa walishaona nini ambacho kimetokea baada ya kelele za wanafamilia wa Feka. Hivyo kuwekwa mateka ngao kwa Alex ilifanya washtushwe zaidi na kukumbwa na taharuki vichwani mwao, wakihisi kama miujiza tu ama ndoto kile walichokuwa nakiona, ikiwemo hata wataalamu wakubwa wa michezo ya giza na hata mapigano ya kivita kama McDonald Grant na Feka mwenyewe. Lakini butwaa iliwakumba kwa asilimia za juu kabisa, kwa kuwa walikuwa wakizuia kwa kupiga risasi kila inapoonekana dalili ya waliokuwa wanawazuia kutaka kutokeza. Swali kuu kwao lilikuwa ni jinsi gani aliyewashambulia Guti na Seni kisha kumdhibiti kama ngao Alex kafika nyuma yao. Njia ilikuwa ngumu sana kwa mtu wa kawaida kufika juu hapa, na ndicho kidogo kilichokuwa kimewawazisha kwa muda huu. Nitamtonya ubongo huyu mtu pale mtakapokuwa mnaendelea na zoezi lenu huku Mkiwa mmejificha, naomba wote mjitokeze haraka sana na wote mjisalimishe kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuweza kutoka humu. Hapa tayari tumeshazunguka kote, mpo katikati. Akaongea tena Chilamwena huku Agent Hansen akiendelea kuwa pale pale kwenye bomba la kutolea moshi juu, macho yake yaliyo ndani ya miwani yakiwa kwa makini kuangalia maeneo ambayo walihisi ndipo wamejificha adui zao wasiokuwa wanawaona kwa wakati huu, akiweka ulinzi kwa ndugu yake lisije mkuta lolote la tofauti. Feka akiwa kazibwa na pipa la Simtank la lita 2000, macho yakiwa yamezoea giza naona kikawaida sana. Alibaki akiwa ameinama tu kuendelea kuzibwa na upande ule walipokuwepo Detective Chilamwena, lakini akili yake ilikuwa ikifanya kazi vitu vitatu kwa pamoja. Ni vipi anafanya jambo kuhusu familia yake, ni vipi anamuokoa mwanafamilia yake mwingine ambaye kiuhalisia wamechangia baba, na tatu, je, anafanyaje kuhusu walio kwenye kona ya korido ndogo kuja huku waliko hao? Nahesabu mpaka tano, haraka jitokezeni haraka, la sivyo nampeleka ahera mtu wenu. 1, 2. Akufika 2 katika kumalizia itimie maana kamili ya jambo la ajabu ambalo hata yeye mwenyewe Chilamwena hakulitegemea lilitokea kwa ghafla na ajabu haswa. Alexiko Dado alipigwa risasi ya mguu wa kulia na mtu ambaye alijitokeza kwa kudondoka chini kimsereleko kwa ubavu, shukrani kwa tiles zilizokuwa zimesakafiwa sakafuni na kufanya kuwa inateleza, hata ukijiburuza ama kuburuzwa huwezi kupatwa na shida kwenye mwili wako. Basi mtu huyu muuni, mlinzi binafsi wa Feka aitwaye Andres Canon Rick, mlinzi mwenye jitihada kubwa sana katika kumlinda Feka, aliyeajiliwa na bwana mkubwa huyu miaka 4 iliyopita akimtoa nchini Cuba. Moja ya makomando waliokuwa wamefuzu vizuri sana katika jeshi la nchi ya Cuba. Hakuwa amempiga risasi ya mguu Alexis kama kukosea, la hasha. Alikuwa anafanya jambo kusudi akiwa na kusudio kubwa. Shabaha ya ajabu sana, bastola mkononi huku akiwa anateleza kiupande upande chini mwa tiles. Mpigo risasi ya mguu na kumvunja, alipiga yowe kubwa sana huku akiwa anadondoka, licha ya Detective Chilamwena kujitahidi kumzuia asidondoke aendelee kumkinga, alishindwa. Ikabidi naye pia atumie akili ya ziada akadondoka naye ili aendelee kukingwa naye vile vile. Nafasi ndogo ya kuonekana kwake wakati akiwa anazuia kudondoka kwa Alex ilimgharimu. Kilichomkuta msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 11 ni kujuza kilichomkuta mtaalamu wa hizi kazi ni nini. Mimi director wenu mtunzi ni Kaiche Musa, imeandaliwa na Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 11 kujua nini kilinoga katika mwendelezo wa hii simulizi yetu. Mpaka wakati ujao, bye bye.